Sherehe za maadhimisho ya miaka 15 ya chama cha PNU kilichompa rais mstaafu Mwai Kibaki awamu ya pili ya urais. Kulijaa mbwembwe na densi. Jukwaa la kisiasa hata hivyo halikukosekana, kwani kinara wa Azimio Raila Odinga aliwasuta washauri wa rais kwa kumpotosha Ruto na kusababisha uongozi mbaya.
This regime is failing because of poor advice. Because of poor advice. And I want to give them a free advice.
Akikosoa makato ya nyumba, Odinga anataka mjadala huo uanzishe upya ili Wakenya walipe kwa hiari.
Hatutaki tena kusikia mambo tu upende usipende. Hiyo ilienda na Nyayo. Kwa hivyo sisi Wakenya, kama mnataka tufanye hii maneno, watu waketi chini. Let us have a proper dialogue, a national dialogue of how this program is going to be rolled so people own it properly. Let people understand what you want to do.
Akiwa waziri wa nyumba na ujenzi, Raila anasema kulikuwa na kamati maalum ya kushughulikia masuala ya kiuchumi yenye wataalamu kutoka pembe tofauti za ughaibuni.
Think tank with people, experts from Malaysia, from Singapore, from Korea, from the Britain, and we had also experts from within the country here.
Now you go asking poor people who have nothing, they are not able to build a house. Civil servants who can even afford, not afford a mortgage, you are telling them, pay money, we build you a house. Kwa sababu lengo ni pesa, watu, hiyo ni biashara ya watu. Kuna watu wameambiwa kwa kila simiti wewe utapata hii.
And all those who are trying to force that illegal housing levy, tunawaambia kwanza vile mahakama imeamua, we want them to cease deducting money from Kenyans mara moja.
Kulingana naye, licha ya kuwa suala hilo lilikuwa miongoni mwa ajenda katika manifesto ya Azimio, Kenya Kwanza hawana ufahamu wowote wa jinsi ya kuiendeleza.
So this thing is running around without any think tank, no thinking, just tutafanya hii, tutafanya hii, tumeandika katika manifesto yetu, but nobody is thinking. This regime is moving like a blind person.
Odinga anafafanua kuwa kilichofanya wafaulu katika serikali ya NARC ni mikakati walioweka katika kutimiza ahadi walizowapa Wakenya, hasa katika sekta ya elimu.
When we entered, we found a bankrupt economy. But Kibaki told us, because we had promised this to the people, we must implement it. We must implement it. He was in this sick bed when he was talking to me. And I went and told our people, we must implement free primary education this first term.
Sherehe zilishuhudia kumbukumbu za siasa kati ya PNU na ODM zilizoshamiri mwaka wa 2007 na kulazimika kuundwa kwa serikali mahuluti baada ya ghasia za uchaguzi. PNU, kufuatia wito wa mkutano wa vinara wa Azimio, ilianzisha rasmi mikakati ya kujizolea umaarufu kupitia usajili wa wanachama wapya Kenya nzima. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.